Sio kwamba wanaume hawana matatizo,
Mm.
ni vile wanaume hawako expressive kama wanawake.
Okay.
Na sio kwa sababu tunaona wanawake wengi ndio wanaenda kanisani basi shida iko zaidi kwa wanawake.
Mm.
Shida iko kwenye jamii, lakini wanawake ni wepesi kukimbia kutafuta msaada.
Mhm. Mm.
Wanaume mara nyingi wanaweka kwa kwamba I can handle this.
Mm.
Yani ule wanaume unamfanya aone kukimbilia kutafuta msaada unapunguza sijui niseme ujasiri wake ama ule wanaume wake.
Mm. Mume wake.
Kwa hiyo sio kwa kwamba wanawake wana shida, yaani ukikaa, ndio maana nasema kwenye counseling ukikaa nao utagundua mbona hii ngoma kama yuko sawa tu kote, yani it's both sides wana shida.
Aha. Okay.
Ni basi kuna wengine ambao wanakimbia zaidi, na ndio maana wanawake wengi ni rahisi kwenye ibada utaona wanawake wengi watalipuka mapepo, wanawake wengi ndio watakuwa wa kwanza kujazwa Roho Mtakatifu, wao ndo watalia, wao ndo kwa sababu mioyo yao ni mepesi kupokea vitu zaidi.
Mm. Mm. Zifu, yes. Mm.
Wanaume kwa sababu ya ile hali ya kuwa kwamba ni anapaswa kuwa jasiri, anapaswa kuwa shujaa, kuna namna anatengeneza kuta kwa kwamba hupiti baada ya hapa, yani mpaka ufike humu ndani inapaswa umefanya kazi kubwa.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na ndio maana wanakufa vifo vya kimya kimya sana, wanaumia sana.
Mm.
Na ukiangalia statistics, wanaoongoza kwa kujiua ni wanaume.
Okay.
Yes.
Mhm.
Wanaoongoza kwa kufa mapema ni wanaume, sio wanawake.
Yes, wanaume, yeah. Okay. Mhm.
Kwa nini? Wanawake wamejiexpress.
Mhm.
Nilisema kule mwanzoni kwa kwamba namna ya haraka ya kupona ni kwanza kuongea, lakini wanaume kwa sababu kuna namna wameamua kujiweka, na sio kwamba wanaamua, jinsi ambavyo Mungu amewaumba, wameumbwa kutengeneza kutafuta solutions wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Okay. Mm. Mm.